Nakukaribisha kwa njia ya kipekee mtazamaji, ikiwa siku ya leo tunajadiliana kuhusu, yani swala kuu ni kwa maslahi ya mtoto. Maana katika kesi pale kotini, ikiwa ni kesi ambayo inahusisha ile familia katika kutengana, talaka ama kuachana popote, na katika mambo ya urithi, ni kwamba wale majaji wanafikia sehemu ambao wanasema kwamba yale yote maamuzi ambayo yanafanya ni kwa ajili ama kwa maslahi ya yule mtoto ama kwa manufaa yake. Kwa hivyo basi tunajadiliana mambo haya, na zaidi ya yote unapata matangazo haya yakirushwa kwako katika mtandao wa kijamii ambao ni Facebook, tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter basi tupate @LookUpTV. Pia unapata nafasi nzuri ya kuchangia mjadala wa TaarifaKuu kwa nambari ya rafa ambayo ni 20374. Nakaribisha kwa njia ya kipekee. Tuko naye Brian Abok ambaye ni wakili wa familia, pia tuko naye Eunice Ngige ambaye ni mshauri mwathiriwa na mambo yote hayo ndani, ambaye anasimamia pia anatupatia nafasi nzuri ya kusikiza kutoka mwanya wa kike ili kwamba tuweze kumakinika katika mjadala huu wa TaarifaKuu. Karibu sana ili kwamba tuweze kujadiliana. Karibu sana. Tuko na maswala kama tatu hivi ambayo yameleta utata hapa nchini Kenya na hata kote ulimwenguni, na ni maswala ambayo ni ya urithi ambayo kwa Kiingereza nasema kwamba ni ile inheritance. Alafu pia tuko na maswala kama ya talaka, ile divorce. Alafu pia tuko na maswala mengine kama ile ya child support ambayo unapata kwamba wameachana wale ambao ni mume na mke, lakini watoto wako pale, na kwa hivyo basi serikali inachukua jukumu kupitia kwa mahakama ya kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kulinda wale watoto, maana tunapozungumzia wazazi ama tunapozungumzia kule kuachana na shughuli hizo yote ambayo inahusisha maswala kama hayo, basi wa maamuzi yanafanyika kwa manufaa ya yule mtoto. Na ningependa sasa tuweze kuanzia swala kuu ambalo ni la urithi. Imekuwa ni changamoto sana kwa mwanamke hapa nchini Kenya, hasa jamii yetu. Nipate tu wazo kutoka kwa mamu hapa kabla sijakuja kwako, ili kwamba uweze kunipatia mtazamo wa kisheria kwamba je, unaona kwamba jamii yetu hapa nchini Kenya hata Afrika kote inamruhusu yule mwanamke ama mtoto wa kike naye kuweza kupata urithi ama inamdhulumu kwa njia yoyote?
Mimi kwa maoni yangu kama mama na kama msichana, tuongelee mama na msichana pamoja. Juu wasichana siku hizi kwa boma nyingi hawahesabiwi kama mmoja wa warithi. Haya, na sisi kama wamama kwenye umeolewa, ukitarakiwa ama mkikosana na bwana, katikati hao umetoka na watoto wako, wakienda kugawa mali unakuta wewe mama na ni wewe umelea hao watoto, yani hakuna kitu umehesabiwa kurithi. Kwenye umetoka kama mtoto msichana hakuna kitu bado babako amekupea kama urithi. Sasa pia mimi ningetaka kuuliza, kama niulizie jamii ingine, mimi nikiwa mmoja wao, msichana anafaa kurithi kwao, na kama hajarithi kwao kwenye ameolewa, nataka kuuliza huyo bwana anafaa kuhesabu bibi yake kama mmoja wa warithi ya mali yake?
Asante sana. Je, sasa kwa ule mtazamo ambao ni wa kisheria, je, sheria yetu nchini Kenya inasema nini kuhusu mtoto ule wa kike?
Kwanza kabisa ningependa kumpongeza yule nominee wa lile kiti cha Chief Justice Martha Koome kwa sababu ana experience kuhusiana na mambo ya kifamilia na watoto. Ako na lile passion kwa hiyo area, na ningependa nafurahia kwa sababu ataendeleza hii ile jurisprudential pale kotini. But kisheria ndio sheria siku hizi ina allow, inakubali mwanamke kurithi mali ya baba yake. Siku hizi si kama kitambo awali ambapo ilikuwa ni tatizo kwa mwanamke kurithi, lakini kuna tatizo lenye liko kisheria ambalo bado linataka suluhisho, na ni ile ambayo wakati mwanamke ameoa mwanaume na ule mwanaume akaaga dunia, inakuwa and then the huo mwanamke aremarry, aoe tena, jambo la kurithi lile mali ya the previous husband inakuwa ni tatizo, kwa sababu na hiyo ndio ilikuwa lile swali ambalo wale interviewers walikuwa wanaulizwa pale kwa mambo ya in matters of succession pale kwa lile interview, kwa lile wale wa interview ya JSC, kwa ile walikuwa wanauliza sasa, mwanamke alikuwa ameoa, mume wake akaafa.
Na sasa je, lile mali walikuwa na ule mume wa kwanza, je, ana lile right ya kurithi? Unapata lile sheria ya kurithi mali, law of succession, iko na a bit of discrimination kwa wanawake. Na pia ukiangalia mambo na kurithi ni unafai kuestablish kwamba kulikuwa na a relationship, kulikuwa na a continuing relationship na ambayo alikuwa you've not divorced, kwa sababu hata hii Ijumaa ilipita tuliona ule hakimu pale Malindi alitengeneza a landmark ruling akipatiana lile ruling judgment, kwa sababu kulikuwa na tatizo kwamba huu mwanaume alienda kotini akisema ana lile entitlement kurithi mali ya mke wake, lakini kwa zile facts of the ground ilikuwa aliacha ule mwanamke 10 years ago. Na sasa huyu mwanaume alikuwa na argue ya kwamba hakupata zile divorce papers legally, na ndiposa koti ikaangalia the rationale, wakaangalia wakasema the mere fact hujapatiwa divorce papers, but by conduct, kwa tabia yako umeonyesha kwamba uishi na mke wako tena, na kwa especially for hiyo mwaka wa 10 years inaonyesha kwamba ulikuwa umeshampa talaka, na ndipo ule jaji alisema "Ah, hauna right ya kurithi hii mali," kwa sababu ule mwanaume pengine alikuwa na fikiria mbaya, kwa sababu anaona mkewe ashakufa, mkewe alikuwa na mali na alikuwa ameenda akapata boyfriend.
mali,
Okay, wanamuita boyfriend but he was a foreigner, alikuwa mforeigner. Sasa alikuwa anajaribu kutap ile mali pale na koti ilimstopisha na ilimkata, na ni nzuri kwa sababu pia sheria, one of the maxims za sheria ni kwamba haitumiwi kuendeleza ubaya. It's a principle, yeah. Hautatumia sheria kuendeleza ubaya. So tukizungumza saizi, sheria inakubali wanawake kurithi, kikatiba pia imekubali, hakuna mtu atakuwa discriminated kwa sababu yeye ni mwanamke na kwa sababu ya lile culture ametoka ama tradition, na ni nzuri kwa sababu hiyo inawezesha wanawake pia kurithi mali za baba zao na pia kuendeleza lile mahali baba yao alibachia, kwa sababu inakuwa ni tatizo ukipata kwa jamii kwa familia unapata kuna wanawake wanne na wote ni wanawake na wajakuwa na kijana mwanaume, inakuwa ni tatizo ukisema hawawezi rithi mali. But sasa kisheria imekubali wanaweza rithi mali.
Kabla hatujaenda hapo sasa, nirudi kwako. Nawe uliweza kuuliza swali, lakini sasa ningependa kuuliza swali hilo hilo kwamba wewe unaona kwamba ni vyema nawe uweze kurithi kama mwanamke mali yale ambayo yameweza kuachwa na mume. Je, ni vyema uone kwamba unafaa kurithi?
Mimi kwangu, kwa maoni yangu, ni vyema kurithi hiyo mali. Sababu moja yangu kusema nafaa kurithi, niko na watoto wake, damu yake. Hata kama tumeachana, kuna percentage nimechangia kulea hawa watoto, akiwa ama hakuwa, nikiwa kazi ama sikuwa na kibarua nafanya, lakini kwa malezi yangu kuwa niko na watoto wao wako na security wakiwa mikononi mwangu, na ameamini nikiwa na wao walikuwa na security juu hakwenda kotini kusema siwezani na watoto. Kwa hivyo nafaa kurithi hiyo mali juu mimi kuna jukumu nilichukua ya kukaa na hao watoto mpaka hiyo miaka niko na wao mpaka yeye kuaga dunia. Hata kama hatukuwa pamoja, ninafaa kurithi juu watoto wake ni mimi nimekaa na wao na ni mimi nimekaa na wao mpaka penye wamefika sasa hivi. Yeah.
Na sasa na jamii yenyewe inakupatia hiyo nafasi, jamii yetu ya Afrika, unaona kwamba inakupatia nafasi nzuri pia ama wanakudhulumu kwa njia moja nyingine?
Sasa tukiongelea mambo ya jamii na tukisema sana sana Kiafrika, hawataki mke kurithi mali ya bwanake kama ameaga, wanataka watoto warithi, na pia kuna pahali wanafika wanaangalia watoto wa kijinsia, wanasema watoto wa kike na mama yao waondoke. Sasa kama niko na watoto wanne, kijana ni mmoja, kijana mmoja ndiye atarithi mali ya babake peke yake. Mbona hawa wasichana si wamezaliwa na huyu baba? Mbona wasirithi? Mimi niliacha mambo yangu yote nilee hawa watoto, mbona mimi nisirithi mali ya bwanangu? Hiyo miaka nilikaa naye hata kabla hatujapeana taraka, si nilikuwa namtayarisha akienda kazi? Nilikuwa na jukumu ya kumpikia na kuosha na kila kitu. Kwa nini hiyo miaka bado nilikaa na yeye na mimi nisipate urithi kutoka kwake? Juu hata hiyo energy alikuwa anatoka nayo kwa nyumba kwenda kutafuta hii mali, bado nilichangia. Wakati niliondoka pia na watoto, nilichangia pia yeye kutafuta hiyo mali bila kulisha hawa watoto ama bila kuwaelimisha. Juu kuna wengine ambao mkiachana hataki kujua mtoto anakula nini, analala wapi na anasoma na nini.
Mbona watoto wakiwa wakubwa na sasa wanajua baba yao ni nani, juu hata birth certificate hatujabadilisha bado wako hivyo hivyo na wanajua baba yao ako na kwao ni wapi. Saizi tumeambiwa ameaga, mbona tusiende kurithi hiyo mali? Sisi ni mmoja ya mali yake. Are we not part and parcel of the properties? Yeah.
Labda nikuulize tu kabla hatujaenda kwa wakili kwamba unapata kwamba mumeoana na yule mume, alafu mmeoana kwa muda mrefu, lakini huyu mume kumbe ako na familia mahali fulani ambayo wewe hauko unaijua. Sasa inafikia mahali pale ambapo unapata kwamba yule mume amekufa na ile familia imejitokeza pale, nayo pia inataka nafasi katika mali ambayo yule mume ama pengine hata wewe mwenyewe na yule mume mliweza kufanya nini? Mliweza kutengeneza nyinyi wenyewe, mkajibidisha, mkatafuta hapa na pale, mkasimamisha kama ni magorofa, mkaanzisha miradi fulani, alafu kumbe huyu mwanaume alikuwa na familia fulani, akifa ndio familia inakuja nasema kwamba watoto watazama, hata sura yenyewe inaonyesha kwamba watoto hawa ni wake. Je, kauli yako kuhusu jambo hilo?
Mimi ningesema hivi, swali la kwanza, hata kama tutaenda mpaka kotini kuulizana hayo maswali, mi swali ya kwanza nitamuuliza, niambie ni effort gani umefanya hii mali ipatikane. Kuna asset umeweka ama pesa yako umeweka kwa hii mali. Mimi najua tulianzia ghorofa pahali fulani, tulinunua shamba pahali fulani, ikinunuliwa tulikuwa na yeye. So mimi najua hiyo transaction yote ikienda. Wewe umekuja kurithi mali gani? Kama wakati nilitoka kuna kitu ingine amenunua baada ya mimi kutoka huko, sasa mimi hapo nitakubali juu hiyo, nitasema hiyo ndio mumetafuta na yeye. Lakini kama ni ile yote mimi mwenyewe tulitafuta na yeye hata kabla nitoke huko, kuna kitu nilichangia kati ya hiyo mali kupatikana, na wewe ulikuwa bali mimi sikujui, labda hata wazazi hawakujui, basi huna haja ya kuja kurithi juu sasa kama huo ni ulafi wa mali. Juu kama ungekuwa unataka kumsaidia kama mume wako, angekupeleka kwa wazazi mujuane, akulete kwa bibi ya kwanza mujuane, ujue ako na bibi na ako na watoto, na mimi nijue ako na bibi mwingine na watoto. Basi ikifika ni hapo nimuulize, mimi yenye tumetafuta na wewe tumefikisha hapa, kuanzia hapo, hata kama hiyo ghorofa haijamalizika, wacha nimalizie, ama tu bado tumalize na wewe, na sasa ajue hii mali ndio ya na yeye, mwanze kutafuta mali yenu from scratch. Sisi sababu nimesimamisha nyumba kadhaa, ndio maana umepata bibi mwingine, ama hiyo huyo bibi amekuona juu ya hiyo mali. Ukiwa smart hivi, ni mimi nimekutayarisha utoke kwa nyumba. Yeye kabla akuone alikuwa ameapply nini kwako ili mali ipatikane, ameapply nini hiyo mali ikapatikana? Kuna kitu amechangia katikati, ama ni kuzaa watoto tu? Mwanaume ni dume, hakuna pahali hawezi weka mbegu. Tufaseme nini? Mwanaume ni dume, si ndio? Anafaa anaweka mbegu kila pahali. Kwa hivyo akienda akiweka mbegu kila pahali itakuja kurithi. Tuulizane hivyo. Kwa hivyo ni kama kuna mtumishi pahali, yeye ndiye anasababisha hii mali yote kupatikana, kila mbegu ikipandwa ikuje kurithi hapa. Haiwezekani, hapana.
Ila hatuwezi kwa niaba tu ya wanaume kwamba hatuwezi panda mbegu kila sehemu, lakini hebu mtazamo wapo, ningependa kupata ile kauli ya kisheria kwamba unaona kwamba mume yuko na familia ambayo ni kubwa, alafu baadaye anaenda naoa na hasemi kwa yule mke wa kwanza. Unaona kwamba wanapata wale watoto mawili wao watatu, na baadaye basi mume ule kwa mfano akiaga, basi unapata kwamba kuna shida pale, kwa sababu yule mke wa pili anahitaji yale mali ya kwanza, na ikiwa yule mwanamke wa kwanza aliweza kufanya nini? Aliweza kuwa na yule bwana wakijibidisha, wakijenga yale mali. Kauli ya kisheria, je, yule mwanamke wa pili ako na nafasi pia?
Kwanza kabisa ningependa kuhimiza wanaume wenzangu tuweke vitu peupe. I'm not advocating for ukuwe na mpango wa kando watatu na wanne, but ningependa ukuweke vitu peupe. Kama uko na mke mahali na uko na mke na pia uko na mke mwingine, ni vizuri kuziweka peupe, kusema kwamba lisilete hizi tatizo la kisheria. Nitapatiana mwaka uliopita 2020 Disemba ilipita, kulikuwa na kesi la huyu mbunge wa Matungu, Matungu, ambapo ule mwanamke alijitokeza akasema ya kwamba alikuwa na mtoto na the late MP, lakini tatizo ilikuwa sasa ilileta ile issue ya DNA, na alikuwa na claim kwamba amekuwa na watoto wawili na huo the late MP, but lile DNA lilipotoka lika confirm kwamba lilikuwa tu mtoto mmoja ambaye alikuwa Entitled, alikuwa of the late MP, huu mwingine hakukuwa wake. Na kisheria kwanza, wakati mtu anapo claim kwamba huyu anafanana, kuna kwanga na lile DNA linachukuliwa ku confirm kwamba huyu ni wako, na depending with hakimu tofauti tofauti, wengine wanaweza kubali waseme, wakiangalia the best interest of a child, wanaangalia ni mahitaji gani bora ya mtoto, kwa sababu huyu kwa kurithi mali ya huyu mtu aliyeaga, koti inaweza angalia, je, tunaangalia mahitaji gani ni bora ya huyu mtoto, kwa sababu tukisema ya kwamba hatakuwa na nafasi ya kurithi lile mali, huenda akasumbuka na si makosa yake. So by practice kuna koti ambazo zimekubali kuangalia tuta allow kurithi, but si kwa ule mwanamke bali kwa huyu mtoto aliyezaliwa na ule mwanamume. Another thing they also wana koti huwa inaweza angalia kwamba hii marriage yenye ama hii ndoa yenye ule ana claim, je, walifanya kitamaduni, traditional, walifanya tradition, kulikuwa na lile what inaitwa celebration of marriage, kulikuwa na ndoa kati ya hawa ama ni ile tu mtu ana claim kwamba amekuwa na uhusiano na ule aliyeaga. So kuna mambo kadhaa ambazo huwa zinachangia ambayo koti huangalia kwa makini. Je, tukiallow, kwa sababu venye amesema mtu ameoa mwanaume na mke wameoana for the last 20 years na pengine wamechangia kwa kujenga lile mali, alafu baadaye mwanaume mume akishaaga, unapata mtu anajitokelezea anasema ya kwamba lile pesa ama lile mali niko na share pale ndani. So pia koti saa zingine inaangalianga time frame, contribution to marriage, wanaitanga contribution, kisheria inaitwa contribution to marriage. Wanaangalia je, mkewe ule anakuwa recognized statutory ama legally, je, alichangia kivipi kwa huyu kukuwa na haya? Pengine alikupata kama hauna gari, pole mali polepole mkapanda mkakuwa na manyumba na kadhalika. So huwa wanaangalia contribution to marriage ni yapi, and then pia wanaweza consider relationship yako na huyu mke amejitokeza, alijitokeza lini na je ali contribute aje kwa kuchangia kwa lile mali. So koti haiwezi patiana tu mali kwa sababu mtu amejitokeza.
Kuna maswala mengi hapo yanajitokeza kwa sababu pengine huenda tukazungumza na baadaye upate kwamba kweli upate jamii imedhulumu mtoto wa kike kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano ni kawaida katika Afrika unapata kwamba yule mtoto wa kike anapoolewa na mwanaume, unapata kwamba mwanaume anajukumika zaidi katika kutafuta hapa na pale, lakini haijamaanisha kwamba huyu mtoto wa kike ama mwanamke naye hajawajibika, kwa sababu yeye ameachiwa ile familia, kama ni watoto anawalinda pale nyumbani, anasafisha nyumba, anafanya mambo hayo yote. Unapata kwamba baada sasa ya yule mwanaume kujukumika pale nje na kutafuta hapa na pale, amenunua magari, amejenga manyumba mahali fulani, vitu hivi tunavisherekea kama vitu vya familia, maana sisi wote tumeweza kuhusika. Mbona mwanaume tena aweze kupata nafasi ile ya kwanza kuandika ile will yeye peke yake? Wasifanye mashauriano, kwa sababu mimi nilikuwa natafuta na wewe ulikuwa unafanya nini, unajukumika katika familia. Basi tukae chini, ikiwa ni hii will tuandikie watoto wetu sisi wote, ili kwamba isiwe kwamba ni siri. Mwanaume anakaa mahali fulani, mahali alipokuwa anakunywa chai, alafu anaandika kale ka will. Sasa baadaye mwanamke anabaki bure. Ningependa kupata kauli yako kuhusu jambo hilo na ikiwa imekuwa ni tatizo katika jamii.
Inakuanga tatizo kwa wengi na si kwa wengi wote, tuseme kwa wengi kabisa. Lakini mwanaume kuandika wili yake, nasema wengine wanaandika out of anger, wengine out of excitement ya kitu. Labda amepatana na mwanamke, ameonyeshwa mapenzi ambayo hajaionyeshwa. Out of that excitement, venye umesema tu, pahali wanakunywa chai, anaandika yule, anaandika huyo mwanamke na watoto wake, alafu anaandika watoto mmoja wa kijana wa ile bibi mkubwa, hawa wengine ni wasichana, ana mama mkwe hapo na ana mamake. Wametoka hivyo tu mpaka bibi ya kwanza hana kitu, na hao wasichana wawili amezaa. Sasa out of excitement mtu anaandika wili yake, out of anger tumekasirishana, ametoka nyumbani penye ameenda tu kuketi.
Hivi akiandika tu hivi, anaandika, haandiki watoto wake, haandiki bibi yake, ameandika mamake na sister zake. Si mara moja nimeona hiyo kitu. Unakuta watu kotini, bibi na watoto hawajaandikwa, lakini Wameishi na yeye, lakini ikifika sasa ni kotini, hii will ikitolewa, unaona majaji wengi wanaenda na will, lakini nataka tu kusema maybe this person aliandika hii will kulingana na anga.
wameishi na yeye.
Sasa wakati aliandika juu alikuwa amekosana hiyo asubuhi, akaenda akaandika dadake, kijana wa dadake na mamake. Sasa bibi na watoto hawako, mkifika kotini hamna chochote na maiti ni yenu. Sasa wale wanakiri maiti wazike, wewe na watoto mnaambiwa muondoke juu hata kwa will hamjaandikwa. Unauliza will gani? Ikitolewa unaona na kweli hatujaandi. Sasa unaacha bibi na watoto kwenye shida, wanataabika nje na mlitafuta hiyo mali na yeye, isipokuwa ni siku moja umekorofana ukakasirika, ukaandika hiyo will na ukasahau kwenda kuivuta, ilitoka tu kwa akili. Wanaume hawana jibi kubwa ya kuweka hasira na hawana jibi kubwa ya kukumbuka chenye alikuwa ameandika. Sasa kabla akumbuke alikuwa na will ameandika, muda umeenda. Na wenye waliopewa hiyo will wamenyamaza naye, hata wanauliza utaanguka lini? Juu inaonekana ulisahau na mapenzi ilirudi kwa bibi. Sasa ulisahau pia wewe, mapenzi ikirudi, ulisahau kuna will ulikuwa umeandika. Sasa wakati mmoja ikifika uanguke, watafanya nini? Ni vizuri ukiandika hiyo will, ebu tafadhali wanaume, either you involve your sons, your daughters, your children. Unajua kunaye ako na wasichana tupu, anaambiwa na ndugu zake, andika, andika ndugu ya kijana yangu huyu mkubwa, unajua pia ni babako, nimemuita baba yetu. Sasa baba yetu na huna kijana utafanya nini? Haya, anaandika, haya wasichana andika mama yetu ni wachana hao wengine, wachana dadangu na mama mkwe wako usiwaandike. Sasa unakuta anaandika mtoto mmoja wake juu ni mmoja wa kike mwenye ameita mamake ndiye ameandika, lakini brother yake anamwambia andika ndugu yangu, andika kijana yangu juu tumemuita baba yetu. Sasa unaona kijana ya ndugu yake anamrithi na yeye si babake mzazi. So watoto wenye amezaa juu ni wasichana tupu, unakuta wasichana wamedhulumiwa, amepea mtu mmoja. Isipokuwa wanaume mjue mtoto ni mtoto na ni Mungu amekupea watoto. Mimi mama sina uwezo wa kuchagua nitazaa nani. Ni wewe unazaa, si mimi. Mimi ni kukubebea. Sasa sijui nimebeba ni mimi, ningeulizwa hata mimi kama kurithi ni vijana ningesema nipewe vijana tupu. Lakini wewe ndiye kuzaa, mimi ni kukubebea. Hata wewe itisha maombi juu nipatie vijana kama unataka vijana wa kurithi. Sasa sisi wamama mnatupatia jukumu ingine, hasira zingine zinabaki huku nyuma bila sisi kujua. Mimi nilikubebea, ni wewe uliweka chenye unataka nibebe. Unataka nifanye nini? Najiuliza, ni mimi Mungu alinipea mtoto na ni yeye alichagua mtoto na ni Mungu alikuchagulia huyo. Sasa unataka mimi nifanye nini? Sasa unanilaumu nini kukubebea msichana? Unataka nifanye nini? Mtoto angekuwa anabadilishwa kama nguo, wamama wengi tungekuwa tumeuza watoto kwa soko. Nichukue vijana tu
ili upate hiyo mali,
ili nipate, basi nipate urithi.
Labda ningependa kupata ile mwanya ambao wa kisheria ambao mwanamke ambaye ameteseka, kwa mfano, ambaye hakuhusishwa katika kuandika ile will, angetumiaje mwanya ili kwamba aweze naye aweze kupata pengine pato ili kwamba watoto waweze kunufaika na watoto waweze kwenda shuleni. Na kuna wale ambao mama wameteseka sana na ambao wanatafuta, unapata kwamba mwanaume alikuwa na pesa katika benki, lakini ile next of kin katika kuandika akaandika mamake. Mwanaume amekufa, wamekaa kwa muda mrefu, na sasa watoto wanateseka na pesa ziko pale. Sasa je, atafanyaje yule mwanamke ambaye ameteseka katika kutafuta hizo pesa?
Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba watu wanapooana kikanisa wa Kristo, kuna kwamba na lile sheria wanapatiwa kwamba the two shall become one. Na ki faith ama as a Christian ukiambiwa the two shall become one, inamaanisha mko mmoja, nyi wote ni mtu mmoja kwa njia zote. Na ningependa wanaume, watu walio wako katika ndoa wa embrace hiyo mentality, kwa sababu unapata watu wanasema the two shall become one flesh, lakini unapata pale kwa practice kuna hii perception ama unapata utamaduni inaharibu sana kuchangia kwa kuandika will separately, ama saa zingine watu kuandika will kivyao, kwa sababu unapata utamaduni na kuambia ya kwamba ukikuwa na ploti tano, tatu ni tatu mkewe anajua, mbili ni zako. Just in case tuseme mkosane, unaweza mkiachana pale kotini watu wanaweza amulia zile property tatu na hizo mbili zikuwe zako za kujilinda.
Hiyo ni kwangu naiona ni kama ni unfaithfulness in marriage, kutokuwa mwaminifu katika ndoa. Si unajua watu wako na lile concept ya kutokuwa mwaminifu ni kulala nje. Kutokuwa mwaminifu ni pia kutokuwa Masuala mengi, so kifedha, Familia, kila kitu yenye mko nao katika ndoa.
Katika masuala mengi pia. Ikiwa masuala ya kifedha, masuala mengi.
Ndiposa mnaambiwa nyinyi wawili mtakuwa mtu mmoja. Na mwanya kwanza, kabla tutakuwa tujafika kwa mwanya.
Ila sasa ushikilia hapo tu, ningependa kupata huo mwanya, lakini kauli ambayo mama ameweza kutoa kwamba wanaume wasiende kupanda mbegu sana, kwa sababu nimeona hawa ambao wamesimama nyuma ya kamera wakismile sana anaposema mambo kama hayo, na zaidi ya wote kwamba wanaume si kwamba yeye ndiye akona uwezo wa kutoa ile amri ama ya kujua kwamba mimi nimebeba ule mtoto wa kiume ama wa kike. Masuala mengi tu ambayo tukiwa tukizungumzia hapa. Tunaporudi katika awamu ya pili, tunazungumzia pia kuhusu ile mnapoachana na mke, ni nani anafaa kuwajibika ama kugharamika zaidi katika kulinda ama kulea wale watoto na gharama inayokuja katika kule kuachana. Basi tunachukua mapumziko, tunarudi tu. Nakukaribisha kwa njia ya kipekee mtazamaji, na ni kwamba tunarusha matangazo haya, usisahau katika mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana pale Look Up TV na katika Twitter tunapatikana at Look Up TV. Pia napata nafasi pia nzuri ya kuchangia mjadala huu wa TaarifaKuu, ikiwa tunazungumzia kuhusu mambo yote maamuzi ya koti ambao wanafikia pale ambapo wanasema kwamba wanayafanya kwa manufaa ama kwa maslahi ya yule mtoto. Pia katika station zetu tuko naye Brian Abok ambaye ni wakili na wakili wa familia. Pia tuko naye Eunice Ngige ambaye ni mwathiriwa mwanamke, anatoa sauti ya mwanamke kuhusu mjadala huu ambao ni wa TaarifaKuu. Katika awamu ya pili wa kwanza tulikuwa tunazungumzia kuhusu ule urithi na tukaona kwamba maswala mengi tu yaliweza kujipuka pale ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusu ni nani yule ambaye anafaa kuchukua ule urithi, na pia tukaweza kuzungumzia swala lile la next of kin, na pia katika sasa awamu ya pili tunazungumzia kuhusu kuna wanaume wengi ambao unapata kwamba wameandika katika benki zile, unapata kwamba wameandika pale next of kin, wameandika yule mamake, na ikiwa wako na familia. Kwa hivyo unapata kwamba baada ya mume yule kufa, zile pesa zinaishi pale bila mwanamke ama bila yule bibi kujua kwamba kuna pesa mahali fulani, na watoto wanaendelea kuteseka. Kwa hivyo swali ni je, afanye nini ili kwamba yule mwanamke aweze kuzipata zile pesa na mwanya uliopo ukirejelea lile swali la kwanza.
Asante sana. Nikirejea hilo swali ningesema ya kwamba kwanza kabisa ningeambia wanaume tukuwe na lile principles ama vitu zenye Biblia inasema kama ni Mkristo ya kwamba mapenzi si, love is not selfish, not self-seeking. Na kama unapenda mtu unampenda kwa njia zote. Unakuwa na usiweke next of kin mamako ilali uko na mke na uko na watoto. Lakini jinsi koti inavyo shughulikia, how it deals with these matters is that koti itaangalia ya kwamba kwanza kuna watoto huyu aliyeaga, kuna watoto kwa lile familia, na je alioa? Ningependa kusema kwamba koti ita override ile next of kin yako yenye ulikuwa umeweka mamako, na hapo kuna watoto wako, kwa sababu pale mkewe atakuwa na lile death certificate kuonyesha kwamba huyu alikuwa mume wangu, atakuwa na zile stakabali za birth certificate kuonyesha tulikuwa na watoto, kwa ajili birth certificate iko na jina ya mume na ya mama, na itaangalia pia circumstances within kuna zile consideration koti huangalia wakisema ya kwamba je, tukipatia huyu mama pesa zote, as much as next of kin iliandikwa yeye, je, lile best of interest ya matarajio bora ya mtoto itakuwa imevunjwa kikatiba? So kuna hao maswala ambayo koti huangalia. Na je, kuna mwanya kuzuia hayo tatizo? Mwanya ni unapoanza ukiingia kwa ndoa unakuwa open. So Waswahili wanasema uzibe ufa kabla hujajenga ukuta. So tunaanzia pale katika ndoa Tuanze tukuwa na lile mwanya tuizibe kabla hata tujaifikia kwa hiyo mwanya. Ndio, na kuiziba ni kuwa open na pia kuandika lile will si culture ya Waafrika, kwa sababu ukiandika lile will inachukuliwa ni kama una wish kukufa, unajivishia kukufa. So ni something tunafai ku normalize, tunafai ku encourage kama Waafrika. Unaketi na mke wako na watoto wako na ueleza kwa kiwazi kwamba ni haya, niko na haya property, ama pia unaonyesha property, hata kama utaandika unaonyesha property. Na ndiposa ile wakati unahisi pengine ugonjwa inaanza kukuzidia, unakaa chini nao unaeleza, au ni imekuwa property yangu na naandika will hapa peupe, tukikuwa nimewachia mali nyinyi. Na usiandike will venye mama alisema, kwa sababu uko na lile excitement, ama pengine umepata mtu pale nje amekufurahisha zaidi ukaandika lile will. Na will inakuanga operational wakati mtu anapokufa. So principle ya kisheria ni kwamba a will is overridden by another one. Kama will imeandikwa in January na kuna nyingine imeandikwa in May, koti itaangalia ya May as the current one. Na pia ikiangalia hiyo will, they consider lile state of that person. Wanaangalia, je, huyu akiandika will alikuwa kwa mood gani, alikuwa kwa emotion? Kwa sababu kumekuwa na tatizo, unapata mtu anapogonjeka kabisa mwili inakuwa na ulegevu na anaandika lile will na mtu anachukua advantage. A good example ni lile kesi la marehemu Kirima. Hiyo kesi liko pale kotini, it's a landmark ruling, inaitwa GK Kirima, the case ya Kirima, ambapo koti iliangalia lile tatizo la lile will likiandikwa, lilikuwa aliandika lile will akikuwa na mwili wake lilikuwa ulegevu.
Ulegevu,
So pia hiyo ni one of the things koti inaangalia wakati wa kuandika will. Na pia ningeambia Wakenya tukue careful pale mtu wako anapoaga dunia, kwa sababu kumekuwa na tabia ambayo mtu ana forge, na pia kuna zile tetesi pale unasikia wale wasimamizi wa mochari unajua will unaweza tumia fingerprint ya mtu. Sasa unapata kuna lile corruption ama kumekuwa ni tetesi zimekuwa mtu anaandika will, nyinyi mko pale mmeenda mnaomboleza, mtu ana access ile body kama bado mwili bado iko fresh na anachukua fingerprint na unajua kuonyesha kwamba huyu alitransfer mali kwa wale. So ni vizuri pia tukue na hiyo careful.
Wazi, Ehe.
wazi.
Lakini sasa wanawake wameweza kujitokeza katika familia ama katika kijamii kwamba watu ambao accusations ambazo zimekuja kwengine pengine kwamba nyinyi tunaegemea sana tunapozungumzia kuhusu urithi tunaegemea sana wanaume, lakini wanawake siku hizi wamechanuka zaidi, kwa sababu unapata kwamba wako na mahali, wako na manyumba mahali fulani, lakini wao hawajaandikia yule mwanaume, wakifa, kwa hivyo mwanaume anabaki. Mumekuwa accused so kwamba nyinyi mali ambayo mkishaingia katika familia, yale ambayo mnaangalia ni ya mwanaume, wewe mwenyewe uangalie yako. Kauli yako.
Sasa hapo naweza jitetea na nitetee wanawake wenzangu, niseme hivi, tukiingia kwa ndoa venye wakili amesema two shall become one, na ndivyo tulisema pale. Sasa niseme hivi, if your marriage is, you are legally married, uko na marriage certificate. Sasa hapo sioni penye nitakuwa na mali yangu mimi peke yangu, it is our Nitasema mali yetu venye tu nasema watoto wetu.
Sawa.
Sasa hata mimi nikifa kama sina hiyo divorce paper, bwanangu ana haki ya kurithi hiyo mali yangu juu hatujawachana. Ni separation tuko nayo, lakini hatujawachana, si ndio? Lakini yenye nimetafuta, si watoto watamwambia mama ametafuta mpaka wapi? Hata yeye atajua, na maybe hata anakuwa anaulizia tu, amejua yenye niko nacho, anafaa kuirithi juu sasa watoto nitaachia nani na nini amebaki? Kama ni wakubwa bado ni baba yao, na bado hata wakipata watoto watamuita nani baba yao, si ndio? Kwa hivyo kama marriage yangu ilikuwa legal, mi sioni hasara yote yeye kugawa mali yangu, hapana. Lakini kuna pahali inafika kama ni ye alikataa divorce na mimi sikuwa na uwezo wa kumforce asaini hizo divorce papers. Sasa familia nayo inaingilia katikati. Nimelea watoto peke yangu, nimetafuta hii mali peke yangu, si ugoje nikufe na stress nikilea watoto na ile mali nimepata, ukuja uingilie kati na una bibi mwingine kule. Kama huna bibi mwingine, una haki ya kuchukua hii na watoto wangu, lakini kama uko na bibi pahali, kana yeye na mali yake, yangu wachie watoto wangu, mimi niende na amani.
Juu ukigawa kama nimewekwa chini, umani huna. Nimetafuta peke yangu, wacha niachie watoto. Usigoje nitafute na yenye nilikuachia unakula na mwingine, na tena yenye nimeacha ukuje ukule na mwenye umeweka. Haiwezekani. Naweza amuka nikiwa nimelala.
Tungekuwa na uwezo wa kufungua makaburi mengi,
watu wangeamuka. Watu wanakuambia wangekuwa naamuka.
Wanakuwa wangeamka, anasema kwamba ile ni mali yangu ambayo nilisumbuka na mume wangu, anakula na wanawake wengine.
Sasa amekuja
na hata wanaume wangeamka waseme kwamba ile mali ambayo
alikula yenye nilimwachia na pia kuja kule yenye nimetafuta. Hapo koti inafaa kuangalia vizuri, tumeachana kwa muda gani? Watoto wenyewe hata kama wako na umri wa miaka 10 wanapewa jukumu na children's officers waende wakae na wao kando, hawafai kuja kotini, akae na wao kando, waulize watoto maswali venye walikuwa naishi na mama yao, na kama huyo na claim ni baba yao. Kuna wakati mmoja, hata siku moja ametoka kwa barabara na karatasi ya sukari ama mkate, na kama ni mkate peke yake, hiyo mkate wamekula miaka ngapi? Hiyo mkate uliniletea, si mti ya matunda uliwapandia hapa wanachuna maembe. Umeleta siku moja ulienda, hawajai kuona. Hata mwingine anasema, tunasema hii ni baba yetu, nilikuona wapi? Mimi sijui kama niko na baba, niliambiwa baba yetu alikuwa anaitwa nani, lakini sikujui. Sasa hapa unakuja kurithi kama mtoto mwenyewe umezaa hakujui, unakuja kurithi nini unajua kwangu? Sasa hapo nasema wamama hatujifichii. Kama nimetafuta peke yangu, natafuta kwa niaba ya watoto wangu, natafuta kwa vizazi hawa umeniachia, na wewe unakula maisha, ili wasije wakateseka venye sasa nateseka nikiwalea, wasije wakateseka kama sitakuwa na sababu ulishindwa na jukumu wakiwa wadogo. Saizi wako wakubwa, ndivyo nitaacha hii mali, uchukue jukumu muendelee na hiyo mali niko nayo? Hauwezi, bado utakuja kuitawanya ukikula na wanawake. Kwa hivyo kama nimelea peke yangu, nimetafuta peke yangu, wachana watoto wangu waenjoy mali ya mama yao juu wamekula shida wakiwa peke yao, ukiwa pahali umekaa vizuri na wanawake.
Ni inapendeza sana, inafurahisha, hasa nikigusia tu katika maisha ya Ukristo kwamba Mungu anapendezwa sana kuona kwamba familia inastawi na kuna umoja na kuna amani na hata watoto wameendelea, na yeye huchukizwa sana na talaka. Mungu huchukizwa sana na talaka, lakini kuna mambo mengi tu huenda yakawakumba wakati mwingine mkaachana, kwa sababu maybe ukipata kwamba yule mwanamume amekuwa ni mtu ambaye anataka kuchukua hata maisha yako, na kwamba mambo mengi tu ambayo huenda yakachangia kwamba ikiwa koti itaangalia iseme kwamba kwa sababu ya hii na hii, hata we mwenyewe ukaamua sasa kwa sababu ya hii na hii uweze kuachana katika ile familia. Lakini sasa ningependa kupata picha halisi. Unapata kuna wakati mwingine mumeachana na yule mume ama yule mke. Je, ni nani anafaa kugharamika zaidi inapokuja kutekeleza majukumu ama ya wale watoto ambao wamezaliwa pale? Ni nani hasa anafaa kujukumika zaidi katika mume au mke? Wanafaa kuchukua 50-50 ama kuna yule ambaye anafaa kujukumika zaidi ikiwa uwezo wake wa kifedha ako nao na ni mzito kuliko yule mwingine?
Asante sana. Perception pale nje ni ya kwamba mwenye ako na mali fedha kuliko mwingine ndiye anafai kuchukua lile jukumu. Lakini kisheria ukiangalia katiba la Kenya ambalo tulipitisha 2010, nini kipengele 53 1E inaongelea kwamba that mtoto anafaa kupata best parental care from both parents. Kusema ya kwamba mtoto anafaa kushughulikiwa na wazazi wote wawili. So ni 50-50 when it comes to contribution kwa ule mtoto, kumkimu ule mtoto wanafaa ku contribute 50-50. Maswala ya ambapo ati huyu ni tajiri kushinda huyu mwingine, koti huwa haiangalii sana on that note. But ukiangalia pia lile sheria ya watoto, Children's Act ya 2001, ukiangalia section 23 inaongelea kwamba je, lile mahitaji bora ya mtoto ni gani na gani. Inazungumzia masomo, chakula, elimu, afya na makazi, shelter. Na wakati tunapoongea kwa sababu lile contribution ya huu mtoto katiba inasema ni 50-50, na koti pia ukiangalia lile section 73 la lile sheria ya watoto, Children's Act, huwa inaangalia je, the financial capability ya wazazi wote wawili iko aje. So koti pia itachukua kama lile factor kuangalia je, huyu mzazi mmoja anafanya wapi na kazi gani ni gani.
One of the lile kitu principle pia ina guide lile kotini pale ni ya kwamba ni contribution against lifestyle. So unapata huyu mwanaume anafanya kazi wapi, analipa pesa ngapi, na lifestyle yake ni nini, kwa sababu wanapoangalia the best interest of a child, hawezi sema kwamba mwanaume anapatiana child maintenance ama support, lakini anatoa pesa kidogo, na ukiangalia lifestyle yake pengine ni mtu anasafiri sana, anafanya na hali kadhalika, na anataka kupatiana child support ya 2,000 ama 1,000. Koti pia inaangazia kuangalia huyu lifestyle yake ni hipi, anaishi wapi, kodi analipa pesa ngapi. So tukiangalia lile contribution, zile mambo matano, koti huwa huenda ikagawanya, inaweza kuangalia iseme ya kwamba na maintenance inapatiwa ule mzazi mwenye ako in custody of the child, the non custodial parent. So kama ni mtoto ako na baba yake, na najua ni vigumu kupata wanawake wenye wako irresponsible kwa sababu society ina consider women kukuwa caregivers. Na so koti huwa inaangalia yale maneno the five things ni gani tutagawanisha kivipi equally, kuangalia pengine unaweza kuwa we ni mama mtoto na unaweza provide shelter tu peke yake.
Lakini Kabla hujaenda hapo, je, koti inaweza mpatia mwanaume mtoto wa miaka tuseme 2 ama ampatie mwanaume yule mtoto wa miaka 2 ama wata consider mwanamke?
makazi. Koti huwa haiwezi mpatia unless Kuna lile aspect ya kwamba huo mwanamke ni ako irresponsible ama haezi chunga ule mtoto.
18.
Kisheria 10 years and below huwa huo mtoto anampatiwa Mamake.
Mamake.
So from 11 kwenda juu pengine ndio kunaweza kuwa na lile kesi la nani atakuwa na lile custody ya ule mtoto. Lakini 10 years and below huwa wanaona ni kwamba ni bora akuwe na mama, ndio pia akuwe na lile balance akikua, ndio pia asikuwe na tatizo la kwamba alitolewa hapa. Unajua especially mtoto ako 7 years wana grasp vitu haraka haraka na inaweza msumbua akikua. Na so hiyo ni one of the consideration court huwa inaangalia the age of the child. Na pia ningesema ya kwamba wakati kunapo hii issue ya maintenance, child maintenance, koti pia huangalia ni anatoka dini gani. Koti pia huangalia the state of the child. Je, ako na siblings wengine, ako na watoto wengine siblings? Pia koti pia huangalia issues kuangalia kwa ni mtoto mentally stable, if naweza ita hivyo. So kuna mambo kadhaa kadhaa ambayo koti pia huangazia wanapo consider child support ya ama maintenance ya huyu mtoto. Yeah.
Sasa wale ambao kwa mfano wanawake, tumesikia tetesi kwamba mwanamume anakuja kana yeye kwa muda mfupi, pengine mnabarikiwa na watoto pale, lakini wanaume wengine wanaenda kabisa bila kutoa chochote katika kuwalisha wale watoto, ama wengine wanawajibika kwa njia moja nyingine, lakini wanawake wanataka zaidi ili kwamba waweze kukidhi yale mahitaji ambayo ni ya watoto. Ningependa kupata kauli yako ikiwa kwa sababu kuna wanaume wengine ambao wanasema kwa vile mwanya umepewa na kwa kisheria kwamba hata nyinyi wanawake mnafaa kuwajibika. Ikiwa basi nimetoa shilingi 10, basi hata wewe mwanamke unafaa kutoa. Je, kauli yako kuhusu jambo hilo?
Mi ningesema hivi, nimekusikiza vizuri sana kabla nikukate. Wacha nikuambie, mimi kama mwanamke ningesema hivi, kaa niko na uwezo, sikatai tutoe 50-50, na kama sina uwezo, na nyinyi wanaume mnasema ni nyinyi kusema kwa boma boma, bona sasa tukifika pale tunagawana. Kwa nini tugawane? You are the head of the family, head everything. Kwa nini unataka nikifika pale sasa ni 50-50, na tukiwa kwa nyumba ni wewe kusema tu, ni wewe kusema tu, ni wewe kusema tu, ni wewe kusema tu. Sasa nikuulize, ikifika pale kama mimi sina uwezo, sasa niseme mimi natafuta tu vibarua hapa na pale. Mwanaume tuseme naye ni principal pahali wa shule. Sasa pesa yangu nikiambiwa nitoe 50 na yeye atoe 50, mimi nitatoa wapi kweli? Mimi hata nikiitishwa hiyo 20% sita make. Juu mimi ni mtu wa kutafuta kibarua hapa, nitafute kibarua pale, nitafute kibarua pale. Kuna siku nitakosa.
Na umesema kama magistrate umesema nitoe 50 na yeye atoe 50 yake, atakuja awekelee hapo aende. Hiyo ingine mimi nitatoa wapi jameni? Si watoto wataendelea kuteseka? Na baba yao ana uwezo wa kusimamia. Kwa hivyo kama ni kusimamia, mimi ningeulizwa, mwanaume angekuwa anasimamia 75%. Juu na mimi ni mimi nakosa usingizi, huyu mtoto akianza kuhemahema hapa hasikii vizuri, ni mimi nitasafiri usiku kwa hospitali, ni mimi nitachunga. Na kama ameambiwa kae kwa nyumba indoors juu amegojeka, hiyo siku nitaenda kibarua kweli? Alafu 50 yangu mnataka nitoe wapi? Abebe 25 yangu aniachie 25. Na mimi ile jukumu ya kukaa na mtoto ni kuosha, ni kulisha, ni kuangalia mahitaji yake ya health wise, ni kuangalia mpaka homework. Ujue mimi nikiwa nyumbani, ujue mimi nikiateka huyu mtoto, niko mtoto huyu ako na security akiwa na mimi. Huyu mtoto mimi ni mwalimu nikiwa nyumbani, juu homework atafanya na nani? Ni mimi. Kalamu ikivunjika nitakupigia simu kwenye huko, ukiwa Malala nikiwa Kiambu, utaleta kalamu? Sasa hiyo ni mimi nitaketa hiyo kalamu. Na kama umepewa school fees, umelipa school fees peke yake, uniform ikiraruka unagojea mama. Junior kona mtoto, ni atahaibika mtoto akienda uchi. Haya, mtoto amefukuziwa kalamu, amefukuziwa sijui pesa ya tuition, amefukuziwa kitu ingine, nitafanya nini? Mgonjwa mtoto akigojeka, nitakupigia simu tukugoje mpaka ukuje. Ugonjwa utagojea kweli? Na unagojea hiyo 50 mimi nitoe sasa, nikikitoa wapi? Hata hiyo 25 bado umenifinya juu kuna vitu zingine miscellaneous zitakujia hapa katikati ambazo nitatoa bila wewe kukuambia. Na sio kila kitu nitatoa kitakuwa kwa receipt. Hata tukienda kotini nitatoa receipt. Kitabu tunanunua hata kwa vendors kwa barabara, si ndio? Nikienda kotini nitaenda kuchukua mwenye aliniuzia kitabu akasema aliniuzia. Kuna vitu zingine tunanunua za mtumba kama kiatu ikiisha. Nikienda kotini niseme kiatu iliisha, nitafanya nini? Sasa hapo tutafanya nini? Mama wacha apewe jukumu ya 25%, ang'ang'ane na hiyo 25, mwanaume ang'ang'ane na 75%. Na kabla tumalizie niulize wakili swali. Wakili, hapa niko na swali la kijamii kabisa na unijibu kama wakili. Sasa kalia meza ya mama. Mumegawana malezi ya mtoto. Bwana amepewa kulipa school fees. Watoto wanafukuzwa, wanafukuzwa, wanafukuzwa. Akipigiwa simu hachukui. Na huyu mwanaume ana uwezo wa kulipa, ni civil servant. Haya, watoto wanafukuzwa, watoto wanarudia classes juu ya kukosa hiyo school fees. Mtoto anarudia form 2, mtoto anarudia form 3 juu wakati mwingi ako nyumbani hajashika ile masomo. Mpaka ukirudi shule principal anakuambia huyu mtoto hawezi endelea juu amefanya nini? Amekuwa absent sana. Mwingine naye ameingia university, amekosa kulipiwa hizo exams. Na unajua university huwezi endelea na semester ingine kama ya kwanza hujamalizana na exams, si ndio? Sasa kama hapo na mtu koti imeamua na kuna court order you pay the school fees, amekosa kulipa na ni civil servant. Hapo kama mimi mzazi nafaa kufanya nini? Juu sasa mtoto anadhulumiwa kielimu na huyo mtoto bado anadhulumika kiakili, mentally tortured, juu anapenda elimu na ni mtoto mwerevu na mamake hana uwezo wa kulipa. Sasa hapo mkiwa kama mawakili mtasaidia huyo mtoto vipi?
Asante sana kwa swali lako.
Na unapoendelea kujibu uweze kujibu la mwisho kwamba yule ambaye ni adopted child, je, akona nafasi pia ya kupata urithi kama watoto wengine ambao ni biological?
Yeah, kwa kujibu, asante sana kwa hayo maswali. Kwanza kabisa nimesema koti huzingatia mambo kadhaa wanapo consider child maintenance. Na kuna lile ninaitwa affidavit of means. Kuna lile stakabali ambayo wazazi huwa wanajiapisha kwamba mimi income yangu iko hivi na hivi, affidavit of means. Sasa kwa lile affidavit of means ninasema ya kwamba mimi nita kuonyesha contribution yako, pesa ni how much you can raise, na in that process ndio koti, tukisema 50-50 tunamaanisha kwamba 50-50 hatumaanishi tunagawa utachukua tatu mbili, ni ile ni more kuangalia how can you help assist, kwa ajili unaweza kuwa kuna chakula, kuna masomo, kuna afya, kuna mavazi na au maneno matano nilikuwa nimeyataja. So unapata koti inaweza angalia iseme kwamba mama anaweza chukua moja na ule mwanaume ako capable of the four. So wakati ule mwanaume anapokosa ku cater for hiyo masomo
Kwa mfano na kuna court order.
Na kuna court order, unaweza rejea kotini na uambie koti kwamba kuna ile court order na huyu mwanaume hajakuwa akilipa, naonyeshe kwamba for the last 2 months hajalipa karo la shule, hajafanya hivi na hivi, then court itaamuru kwamba akuje before court, na asipo, it's taken as a contempt of court, amedharau kotini. Na from there court inaweza chukua lile discretion yake ku Kuamua venye wanavyotaka kuhusiana na hiyo jambo. So you can still go back to court na ule mwanaume atachajiwa with contempt of court, ama ule mzazi, ama kama ule mwanamke amekosa kufanya lile na amedharau koti na koti inaichukulia kama mashtaka, anaweza chajiwa because of that offense. Je, mtoto aliyeadoptiwa anaweza rithi mali? Ndiyo, kisheria the moment umeadopt mtoto anakuwa ni wako, so anaweza rithi mali yako. Ndio tumeona nchini unapata watu wanaacha mali yao kwa wanyama na kadhalika, so pia adopted child anaweza rithi. Na ningependa kusema ya kwamba wenye hawawezi afford wakili, kuna shirika kama za NGOs na kadhalika ambapo unaweza approach wakufailie hii mambo ya mahitaji ya mtoto. Ya mwisho kabisa ningesema ya kwamba kuna lile process ya kotini, lakini kuna lile process za wakili. Unaweza kuja mimi kama wakili na wewe wakili mwenzangu, tunaweza kupata wale wazazi, nikuandikie barua ya kwamba ule mtoto anataka child maintenance. Tuta agree, we'll create something called parental responsibility agreement. Tutaenda pale kotini tuifile, na ikishakuwa file inachukuliwa kama court order. Si lazima tuende mbele ya hakimu na kwa sababu ya length backlog na mambo kadhaa.
Hapo katika kuachia, kwa mfano katika kuachia urithi yule, tuseme kama kuna watu wanaume ambao wanasema ama wanawake wasema kwamba ameachia urithi ng'ombe ama miti ama kitu fulani, si ndio? Kuna yani katika ile ni jukumu lake tu, its own will, kwamba nimeachia mali yangu ng'ombe, na ikiwa kuna watoto na ameachia mali ng'ombe, huwezi enda kotini useme kwamba huyu jamaa aliweza, hata kama will ni hivyo, lakini ukiangalia sasa ile in reality, huwezi enda kotini useme kwamba jamani, aliachia mali ng'ombe ama kuku na kuna watoto hapa, na koti maamuzi ya koti yataweza kufanya maamuzi akiweka vipengele vyake ama katika foundation gani itakapofika sehemu kama hiyo.
Kwa kujibu ningesema ya kwamba Koti zetu Kotini hapa Kenya hatujakuwa na hiyo mfano ya kwamba mtu anaachia mbwa ama paka hayo, so ni jambo bado kipya kotini, but kwa discretion venye tuliangalia katiba inazingatia mahitaji bora ya mtoto, best interest of a child.
Mwisho kabisa. Sekunde 10.
So koti itaangalia, je, best interest of a child tukiachia umbwa na milioni na huu mtoto atakimiwa, atapata aje mahitaji? So koti itawe iangalie mtoto anaweza bado take care of that dog, na ni vizuri waangalie mahitaji ya mtoto.
Maslahi yake.
So koti itaenda na maslahi ya mtoto.
Asante sana. Nashukuru sana wakili Brian Abok na pia Eunice Ngige ambao wameweza kutupatia mjadala huu, wameweza kujadiliana vizuri sana, na hakika tumeona mambo mengi ambayo wameweza kuyajadiliana yakiwa ni mambo ambayo yanahusisha ama yanagusa kwa njia moja au nyingine jamii yetu hapa nchini Kenya, na kuna watu wengi ambao wanapitia maswala tu kama haya, na kuna watu wengine pengine wanawake ama wanaume ambao wanaendelea kuteseka bila kujua ni mwanya ipi ama mianya ipi ambao wanaweza ifuata ili kuhakikisha kwamba wamepata nafasi nzuri ya kupata haki yao. Nimekuwa wako Lame Kaungo, tukutane tena katika makala kama haya.